Ananiwekea wimbo ya matanga kuja kuimba hapa. Sasa hiyo wimbo maana yake ni kwamba mzazi analia kwamba mtu ameroga watoto wake, watoto wake wamekufa. Sasa nitakuja na DJ wangu, si ndio? Huyu DJ ni one time, si one time? Sawa kabisa. Asante. Ametumwa. Oh, mlikuwa mnaomboleza Kasongo. Okay, DJ uko juu, uko juu, uko juu. Bas, mimi nashukuru sana uongozi wa vijana kiongozwa na Madam Tiga ambaye ni kiongozi wa vijana wa DCP dunia nzima. Vile vile pia nashukuru mwaliko huu nilipata kutoka kwa kiongozi wenyu Grace, na vile alinialika leo. Mnajua leo kama kuna kitu haifai tukose ni kukua pale Kikuyu pale kwa ule Mrs. Anaconda. Mnajua Mrs. Anaconda? Tunataka tuende tumuone huko Kikuyu. Huyo Mrs. Anaconda. Ndio? Sasa vile kiongozi wenyu Grace alinialika leo, tuko na tight program. In the next 2 hours mkutano wetu wa kule Kikuyu unaanza, na nikasema hata kama tuko na huo mkutano, niliona ile kazi Grace amefanya kuzindua the Youth League, sababu Kenya nzima tangu tuanzishe chama, this is the first county youth league that is being launched. Na nilikuwa ile siku walikuwa na propose kama kiongozi wenyu. Ukimwangalia unaweza dhania ni 1GB, lakini yeye ako na akili na uongozi ya 250 1TB. Sababu ni vigumu sana. Mimi nimekuwa kiongozi wa chama tawala na najua vile ni ngumu sana kuanza kuunda structures, na huyu Grace amejaribu, ameunda structures za hapa Nyeri, amefanya Nyeri kuwa nyumbani ya party leader wetu to be the most active youth league in the country. And that's why nilisema hiyo assignment ya Kikuyu ni assignment kidogo. Nikuje hapa kwanza niwapatie heshima na nimpatie heko kiongozi wenyu huyu Grace. Na mimi ningependa kuwaomba tafadhali, sababu kura imefika, tusifikirie tena ati tukue na uchaguzi ya kuchagua kiongozi wa vijana, sababu tubaki na mwaka mmoja na anafanya vizuri. You don't fix what is working, si ndio? Sisi tumekuja hapa kwa niaba ya party leader wangu kuhakikisha kwamba tuko na imani sana na uongozi wa huyu chair wenyu. Jambo la pili, ningependa kuleta salamu za party leader wetu Riggy G. Amenituma niwasalamie. Mmepokea salamu ya Riggy G? Na si mnaona vile ana deal na majamaa huko. Yeye ana finish ku sababu yeye, mimi nataka msaidie Riggy G na jambo moja kama vijana wa Nyeri. Ningependa mupatie Riggy G nafasi aende atembee Kenya nzima, hakikishe Kasongo ameenda. Nataka hapa Nyeri asiwe na wasiwasi yoyote. Nataka nyinyi mfanyie kazi hapa Nyeri. Hata sikuwa nakuja kutembea huku, iko huyu former MP hapa, huyu alikuwa woman rep ama MP? Huyu wa Nyeri Town. Former woman rep huyu ako na hips round huyu. Huyo. Huyo. Msiache Watu kama huyo ati anakuja kusumbua Riggy G kwa kujaribu kuandika. Nyinyi nafaa mdeal na hao watu, si ndio? Na mimi nataka kupatia, iko wapi huyu kijana wa Mkureni anaitwa Thiga? Wewe huyu nakupatia assignment, deal with that character. Sawa? Deal with him. Sawa? Asante sana. So mimi nimekuja hapa, I just want to address you on one thing. Sisi kama vijana, mimi kwanza nilichaguliwa kwa ofisi ya uongozi. I was the first deputy speaker of Kakamega County Assembly when I was a youth, 25 years old. Na wakati huo nilichaguliwa, nimekuwa kijana kama MCA, nikawa deputy speaker, nikatoka hapo nikaenda kukua senator, nikatoka kuwa senator nikakuwa kule nikakuwa deputy minority leader. Mimi ndio nilikuwa deputy wa Orengo. Nikatoka pale nikaenda nikawania kiti cha ugavana Kakamega. Nikatoka hapo nikaenda nikawa secretary general wa chama tawala. Nikatoka hapo nikaenda kuwa deputy party leader. Na hii yote nimefanya chini ya miaka 13. So nataka kuwa encourage kwamba safari yenu ya kuongoza inaanza in 2027. Na mimi ningependa kuwaomba tafadhali vijana, mujitokeze kwanza, muwanie viti ambazo ziko hapa, sababu hizi shida zote tunapitia za corruption, za misrepresentation, za bad governance, hatuwezi tatua kwa TikTok peke yake. Tutatatua kama mmechagua vijana wamekalia katika hizo viti. Mimi ningependa kuomba tafadhali, we must have synergy. Sisi vijana tusikosane wenyewe kwa wenyewe, tuhakikishe kwamba hizi viti ambazo zimetangazwa, and that is why I'm very very happy nikiona aspirants wetu hapa wengi wao ni vijana. Mimi I will suggest, and even if there is a policy change ama ikuwe mentality change, kwamba hizi viti 1450 za MCAs zote ziwe za vijana, because it's an incubation center. Personally mimi Cleophas Malala, I have no reason to support any old man kwa nafasi ya MCA. Mimi I can be very categorical. I am very intentional kuhakikisha kwamba kiti ya MCA Kenya nzima ikuwe reserve ya young people, youth peke yao. Why am I saying this? Because hiyo ndio the lowest nafasi and it's an incubation area whereby we can nurture leadership, we can mentor leadership. Hamwezi sema mnatumentor na mmekuja kuchukua paka kiti moto. And let me tell you one thing. Hawa watu mkiwaachia hizo viti za chini, hizi viti za juu mtapata, because the higher you go, the more demanding financially it becomes. Sababu ukiacha kiti ya MCA ushindwe kushinda kiti ya MCA kama kijana, utatafuta kiti ya MP inataka pesa mob, utatafuta kiti ya senator, governor, deputy president. So mkiachilia MCA huku juu mtahangaika and you will not have representation. So I would like to encourage anybody who is above 35, wachaneni na viti ya MCA. Wachaneni na viti ya MCA. Because we want to nurture you so that kitambo uende parliament. Do you know why I was the best senator in Kenya when I was a senator? Nilishinda hao masenators wote kwa sababu mimi tayari nilikuwa nimefanya mazoezi miaka 5 kwa county assembly, kudebate, kujua standing orders, to articulate my points. Nilikuwa najua procedure yote ya parliament. So nilikuja tu hapo kama nimeenda senior school. Lakini mambo ya mtu ameretire, mtu alikuwa ati former principal anakuja kusimama kiti ya MCA. Hiyo hapana, hapana, hapana. Mimi I will support young people even in my party. Mkienda pale Mukurweini, kama huyu Thiga ndo amesimama MCA, Na hakuna mwingine hapa amesimama, mimi nitasupport huyu Thiga, si ndio? Kama kuna kijana mwingine nitaacha wa compete, lakini kama Thiga huyu wa Mukurweini ati sasa ati anasimama na retired chief, afadhali huyu, si ndio? So I would like to implore the young people wenye wako hapa, mimi I'll give you mentorship, I'll protect you. Kwanza ile kitu nimesema, mliona kwa chama cha DCP tumekata ile kuregister kama aspirant, tumereduce your fee. But in 2027 I made a presentation during the NEC meeting. Na Thiga, asante sana kwa kusupport hiyo presentation. It's supposed to be adopted. Na ngoja kuona nani atapinga hiyo proposal. Nimesema kwamba aspirants wa DCP vijana wote wasilipishwe chochote kuregister kama aspirant. Because you cannot charge me to dream, to desire. It is something amorphous. Mimi nikiamka nikijisikia kuwa kiongozi, why are you charging me to dream? The reason why nimeweka hivyo, kuna watu hawana pesa lakini wako na uongozi. Kuna watu hawana pesa ya kucampaign lakini wanaweza campaign kwa hiyo TikTok mpaka washinde. So why should we wanyima hiyo nafasi? Na nimesema tu the only registration prerequisite ya vijana ikuwe kwamba for you to vie, for example, for MCA seat, you must register at least 2,000 DCP members to the party. So that kama tuna vijana 10 kwa ward, watakimbia waregister watu kwa ward. So you must come with 2,000 registered people. So that tuone wewe kweli una qualify kuwa kiongozi. So that usikuwe pia kiongozi wa mapicha alafu unaenda kukula pesa huko unaenda. Hapana. We want real leaders. Kama unataka kukuwa MP na wewe ni kijana, you should go and help the party register 5,000 members. That way we will be supporting the party, the young leaders in our party and also growing our party. So mimi ningependa kuomba tafadhali mjitokeze kwa wingi. Jambo lingine ningependa kuambia kwamba, and I want to, this is a hot topic, but I like facing hot things. Napenda vitu moto moto. Gen Zs, and I'm not talking to the Gen Zs of Nyeri alone. I'm talking to the Gen Zs of Kenya. Every season has got a different strategy. Wakati ya maandamano ya 2024-2025, there is a principle that united you guys. You used to say you are tribeless, you are leaderless, and you are partyless. Si ndio? It worked in 2024 and 2025. Mimi, I want to challenge the Gen Zs. As we move towards 2027, that strategy will not work. It will work for our enemy. Kwa sababu William Ruto anajua vizuri sana, for you to clinch power, you must have a party. So akiendelea kuambia Gen Z you be partyless, anataka mwende muhangaike huko mkue amorphous. So Gen Zs in 2027, you must belong to a party to clinch power. Wanataka kuambia kwamba you are tribeless. In the Constitution of Kenya, wameweka makabila zote za Kenya kwamba Kikuyu, Luhya, it is there in the schedules za constitution. So wanataka muache kuji-identify as a unit, a group which can vote against him, ndio yeye arudi kwa power. So that thing of I am tribeless ameileta ndio muweze mpigia kura bila kuangalia yeye anatoka wapi, anafanya nini. In an election, cultural groupings, hata ukienda kule Russia, ukienda kule US, wanapiga sijui rangi gani, wanapiga hii side, rangi gani, wanapiga hii side. So wanataka kuwaingiza kwa kichwa so that they can even confuse. Kama hapa kwa mlima, for example, mlima yote ishasema kwamba Ruto must go. So wanataka kuja kuambia Gen Z wa mlima, you should be tribeless. Once you are tribeless, watakuchukua wewe uende upigie yeye huko chini.
So tafadhali, that strategy ya tribeless ili work in 2024 cannot work in 2027. Wanataka kuambia ati you are leaderless. So kama you are leaderless, who will organize you to go and vote against William Ruto? You must have a leader. Hao wenyewe wanawaambia you are leaderless, hao wako in leadership position. But they are funding campaign kwa kichwa ya kijana Gen Z ati sisi ni leaderless. I want to tell the Gen Zs of this country. Hii sarakasi mnaambiwa ati mkuwe leaderless, msijue mnaenda wapi, watawamwaga kwa shimo baadaye. Sababu inafaa mjiulize, tuko na concert ya Gen Zs Uhuru Park siku gani? Wamesema ile ya Eric Omondi, si ndio? Sasa kama nyinyi mko leaderless, hizo maspika zitafikaje pale? Hiyo branding, nani ataset hiyo stage pale? Inamaanisha you have an invisible leader controlling you like puppets. Yes. Sababu hizo speaker, nani anaorganize hizo speaker? Huyo ndio kiongozi wenu. So stop lying that you are leaderless. So badala ya kukuwa na invisible leader, you'd rather identify a leader, a young leader mwenye ako na maadili na msukume. So tafadhali mimi nawaomba tafadhali, you will miss an opportunity to be in elective positions if you use the same strategy of being partyless, leaderless na tribeless. Ningependa kuwaomba tafadhali vijana, iwaingie kwa kichwa. Jambo la tatu, I've come to encourage you here. We must now stretch our olive hands to work intergeneration. William Ruto anajua vizuri sana kwamba Gen Z wote wamemkataa Kenya hii. Sidhani iko Gen Z hata mmoja ana support William Ruto, si ndio? Iko hata mmoja kweli? Kila saa William Ruto akiamka asubuhi aone IEBC imefika 1 million votes, anajua ni 1 million votes against him. Anatetemeka. Unasikia? Unajua akitetemeka anaenda gym, alafu anakonda. Si ndio? So mimi nataka kuwahimiza tafadhali, tafadhali mjiorganize in 2027 kwamba you must stretch your olive hand to the next generation. So anataka kuwashikanisha Gen Z peke yake. To assume Gen Z ni 4 million voters. Let's assume the 4 million voters Gen Zs. Mjitokeze. Anataka kuwaweka mkuwe leaderless, mkuwe partyless na mjitenge na generations zingine, ndio hiyo kura isijae. Mtapata 4 million lakini haitajaa kuweka kiongozi wenyu ambaye mnataka. So what I want you to do, let us have a collaborative structure ambaye mta engage these other generations so long as William Ruto becomes one term president. Anataka kuwatenga pale kando, alafu atenge opposition, united opposition hapa kando. So united opposition will get 5 million votes, Gen Z will get 4 million votes, yeye apate 6 million votes. Si tumepoteza? So mimi nataka kuwaomba, work with like-minded leaders. Mshikane na the United Opposition ambayo imeongozwa na Rigathi Gachagua, si ndio? Yule ambaye anakusaidia kutatulia shida, that is now your leader. Mimi nawaomba tafadhali ma Gen Z. Na ya mwisho, musikose, hata kama hamna pesa ama kama hamna nguvu, kama kuna kifaa ambayo inawasaidia kupigana na Kasongo ni mtandao. Mtandao, mtandao. Mimi nataka mkae hapo kwa mtandao, mfinye hiyo mtu kabisa, si ndio? Mtafinya ama mtafinya? Mtafinya, kwa sababu jamaa William Ruto ameiba kila kitu. Mumesikia? Mumesikia mafuta? Mnaona ati mafuta imepotea kwa petrol station? Mafuta haijapotea, mafuta iko Kenya. Hizi petrol stations Zote ziko Kenya. Ile kitu ilifanyika na ndio maana wale watu walifutwa kazi. Wakati waliproject kwamba ati kunaenda kuwa na shortage ya mafuta, William Ruto alikuwa anataka ku create artificial shortage kudanganyishia vita ya Iran na USA so that aongeze mafuta by 40 shillings. Yes. Na alikuwa ameshanunua hiyo mafuta na ilikuwa imefika Mozambique, ship yake ilikuwa imefika Mozambique. So hawa ma CEOs na nini security advisory committee ikasema tukikosa mafuta hapa tutakwama. Ikasema kwamba watu watafute mafuta ambayo iko karibu. Hawa CEOs wakanunua mafuta ambayo ilikuwa inapita hapa Mombasa, wakasema acha tuokoe nchi, mafuta ingie. So hiyo mafuta ikiingia kwa nchi pamoja na ile mafuta ambayo ilikuwa, na mnajua nchi inanunua mafuta every month, inamaanisha kutakuwa na mafuta for the next 3 months, na ile ya William ya 40 bob ikikuja, bei itakuwa imesharudi chini na ataenda hasara. So ni vita zake za kisiasa anapiga, za kibiashara anapigana na hao watu wa mafuta. Ni mafuta yake ile yenye alikuwa amepanga aongeze na 40 bob ndio imempatia hasira. Sasa hawa watu wa petrol station sasa hivi wako na mafuta iko hapa chini. William Ruto, mnajua mafuta yanatangazwanga tarehe 14 kila mwezi. Alikuwa amepanga tarehe 14 aongeze mafuta by 40 bob. So hawa watu wa petrol wanasema basi hata hii yetu yenye tununua cheap, so wacha tuweke tungoje hiyo 40 bob yake tupate wote profit. Wamemtega. Mafuta iko tu hapo chini. Ndio unaona wanaweka kidogo, alafu wanasema imeisha, imeisha, imeisha. So kila mtu ni biashara tu wa Kenya. Ruto anatuchezea mambo ya mafuta. So mimi ningependa kuwaomba, ameuza state corporations zote. Wakati ile siku Raila alikufa, na ndio unasikia anaandika mchezo wa kuigiza Who Killed Amolo. Ile siku Raila Amolo walitangaza kifo ya Raila Amolo because waliitangaza after amekufa, after like 2 weeks ago. Yes. Sisi kwanza, sisi Waluhya ni sisi ni technicians wa kuangalia mwili fresh. Angalia hivi nasema hii si ya leo. Ile ya baba haikuwa ya hiyo siku. Mtu anakufanya jana hapa amekauka bana. Si ndio? Sisi ile siku Raila alikuwa wanatangaza tu, wanadanganya Raila amekufa, sasa wanatangaza. Alingoja aende a process controversial bills katika National Assembly. Alafu hiyo asubuhi azisign. Alafu atangaze kifo ya Raila, alafu nyinyi wote attention kwa kifo ya Raila, msahau hizo bills. One of those bills ilikuwa inapatia William Ruto mamlaka ya kuuza state owned corporations bila idhini ya parliament. And that is why sahi all sugar factories in Kenya that were state owned zimeuzwa. And that is why sahi KPA imeuzwa. That is why sahi Bomas of Kenya imeuzwa. Yes.
Aende.
Sikiza. Hii story anasema ati privatization, sijui leasing, ni kizungu.
Aende.
Kwa sababu kama umechukua for example sugar industries, umelease kwa private company for 99 years. Who will be here after 99 years, William Ruto? Huyu mtu anaona sisi ni matako yake ama nini?
Wallahi, wallahi tena.
At leasing.
Aende.
Niseme nisiseme? Sababu whatever terminology you are using, William Ruto, at privatization, GPPP, sijui leasing, so long as umepatia private company, na hizo private company yeye na watoto wake na watu wake, proxies wake wako na shares kwa hizo private company. As we speak right now, juzi mumeona KRA Director General ametolewa, sijui amefanya makosa, alafu tena ameappointiwa kama ambassador. So kama umetoa huyu mtu is not fit to be a director general, anakuwaje fit to represent Kenya as an ambassador?